Warahmatullahi wabarakatuh, msikilizaji wa redio Ihsan FM popote pale ulipo, ni siku nyingine tena tunapokutana katika kipindi ukipendacho, kipindi cha Aljawabul Kafi, jawabu lenye kutosheleza, ambapo unapata fursa ya kuweza wewe kuuliza maswali mbalimbali kupitia viunga vya 102.1 Radio Ihsan FM Tanga, ambapo anajibiwa na mudiri Markaz Kuu Sheikh Salim Abdurrahim Barahiyan, Allah amhifadhi. Ni kipindi ambacho hukujia kila siku ya Jumatano saa 3:30 za usiku, lakini hurudiwa siku ya Jumapili saa 3:30 za usiku, ambapo kuna aina mbili ama maeneo mawili katika kipindi chetu, ambapo kipindi cha kwanza ama wasaa wa kwanza ni wewe tunasoma maswali yako yale ambayo umeweza kuyatuma kupitia ujumbe mfupi wa maneno nambari 0773 277 444, na dakika 15 za mwisho ni fursa ya kuweza kukuruhusu moja kwa moja uweze kupiga simu hapa hewani. Msikilizaji wa 102.1, katika waulizaji wa maswali yale ambayo yameweza kutumwa katika jumbe ama katika meseji, lakini pia watangazaji ni mimi ndugu yako Nasr bin Shaban nikiwa na Ustadhi Eliasa bin Shaban, Allah amhifadhi. Bila shaka utakuwa sukutu hapa kuweza kuhakikisha kwamba tunawasongeshea gurudumu hili la Aljawabul Kafi siku ya leo. Na kumbuka matangazo haya unaweza kuyapata kwa njia ya video, kwa njia ya TV kupitia group la Uislamu Chaguo Langu, ambapo ukienda juu kabisa kwenye alama ya matangazo utaona kipindi kipo hewani pale. Kwa hivyo unaweza ukatuonea mubashara hivi sasa, na bila shaka tumkaribishe shekhe kwa mwanzo wa kipindi na hatimaye tuweze kuliendesha gurudumu la Aljawabul Kafi siku leo. Naam Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam Sheikh, habari za masiku, lakini karibu sana.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Ndugu zangu wasikilizaji na watazamaji wapenzi wa redio na TV yetu Ihsan, ningependa kuchukua fursa hii kuwakaribisheni tena kwa mara nyingine katika kipindi mnachokipenda sana, kipindi cha Aljawabul Kafi, jawabu lenye kutosheleza, ikiwa ni mwendelezo wa maswali mbalimbali ambayo mnatumia kwa njia ya simu zenu za mkono na mkitaka kujibiwa, na alhamdulillah tunafanya juhudi kubwa sana ya kuyapitia maswali yote, na alhamdulillah pia kwamba kila swali ambalo linaletwa huwa linajibiwa. Ni masala tu ya kuchelewa kujibiwa kutokana na upanuzi wa majawabu, kama tulivyosema katika kipindi chetu tunaita majawabu yenye kutosheleza, kwamba tunajaribu kumpa msikilizaji jawabu lenye dalili na hoja ambayo inakubalika.
Tayeb.
Kwa hiyo kwa hilo mtatuchukulia udhuru kwamba mnacheleweshwa maswali yenu kujibiwa, lakini juhudi zinaendelea kupatikana na alhamdulillah Mwenyezi Mungu ametujalia afya njema kuweza kupata kufika katika kipindi pamoja na majukumu mbalimbali tulionayo, lakini tunajitahidi na Mwenyezi Mungu atupe taufiki kwa ajili ya hiyo. Kwa hiyo nawapisha ndugu zangu ili waendeleze kuwasikilizisha maswali yenu na ili tuweze kuyajibu kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi tawfiq.
Shukran sana Shekhe, jazakallahu khair kwa ufunguzi mzuri ambao umeweza kufungua. Moja kwa moja tunakwenda katika swali ambalo leo tunaanza nalo. Anasema, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Shekhe, nauliza ikiwa umeenda kuchumbia msichana kakubali, wazazi wake wakakuamrisha ukawatuma wazazi wako, kabla wazazi hawajakutana akatokea mtu mwingine akamuoa binti yule, na wazazi pia wanajua kwamba anaolewa, lakini pia ana mchumba. Lipoje hili kidini? Abubakari Amiri, karibu sana Shekhe.
Naam, kwanza tupate kujua kwamba kisheria posa inaitwa khitba, sio khutba, ni khitba.
Tayib.
Yani kwamba mwanamme ambaye anataka kuoa binti yoyote wa Kiislamu anakwenda kwa wazazi, na tukisema wazazi hasa ni walii wa kisheria. Yawezekana binti huyo akawa hana wazazi kutokana na kufelewa au kwa sababu nyingine zote ikawa hawapo wale wazazi wa kuweza kupokea ile posa.
Sahihi. Tayib.
Lakini tuna kitu kinaitwa aulia, yani ni nani walii wa daraja gani ambaye anaruhusiwa kupokea na kukubali kwanza yeye walii.
Sahihi.
Kwa hiyo tunaye mzazi, tunaye walii ni baba, kwa sababu yuko karibu na mwanawe, ni mwanawe.
Tayib.
Halafu akikosekana baba basi anakuja babu, akikosekana babu anakuja mtoto au ndugu, unaona eh? Akikosekana wanakuja maami.
Sahihi.
Kuna uchambuzi hapa unatakiwa ufanye, lakini nimeeleza kwa mukhtasari,
Mukhtasar. Tayib.
Sahihi.
kwa sababu kuna baba kwa baba na mama na nini, kuna ndugu kwa baba na mama, unaona na nini, vitu vyote hivi na maelezo tumeshazungumza, lakini tunazungumzia kwamba akikosekana walii wa kisheria basi anabaki ni kadhi.
Sahihi. Sahihi.
Tayib.
Kosekana mfano maami, basi anakuwa ni kadhi. Sasa hawa ndio kisheria ndio wanaopokea hizi posa,
Mm.
Tayib.
au kumwakilisha mtu apokee, lakini amri ya kupokea ni yake yeye.
Mm. Sahihi.
Lakini ni wakati gani mtu ambaye anahesabiwa kwamba amekwenda kuposa?
Aiwa.
Ni yule ambaye amezungumza na wazazi. Si kama eti nimemposa binti nimekumbana naye njiani au nilikuwa nasoma naye, mimi nitakuoa bwana, sawaje? Mimi nimekubali. Hakuna posa.
Nia yangu ni njema.
Unaona, hapo hapaja kuwa na posa kisheria.
Mm.
Posa ni lazima ufikishe mahala pake.
Sahihi.
Hilo moja lieleweke hivyo. Halafu kwa maelezo yake huyu ndugu yetu anasema huyu mchumba ndo kakubali, lakini wazazi wake wakamwamrisha akawatume wazazi wako kabla ya wazazi
Hawaja
hawajakutana ndio akaja kuolewa.
Tayib.
Sasa asili ya mzazi kwanza kisheria si lazima aje mzazi kugonga hodi.
Mm.
Tabia zetu kwamba posa ni lazima aende mtu mzima,
Sahihi.
Sahihi.
lakini kisheria hakuna ulazima huo. Lakini yawezekana wali akasema, mimi sikujui, hebu niletee wazazi wako
Mm.
nipate kujua habari zako.
Sahihi.
Tayib.
Si kosa kisheria.
Sahihi.
Unaona eh?
Aiwa.
Sasa huyu kaambiwa aende kule, ina maana ya kwamba hajakubaliwa.
Sahihi.
Kwa lugha hii ni kwamba alikuwa bado hajakubaliwa.
Bado anafanya uchunguzi.
Unaona eh?
Mm.
Sasa kwa sababu hajakubaliwa, akajatokea mvulana mwingine hajataamaki kisha.
Kashaozeshwa.
Sasa nini msimamo wa sheria juu ya matukio kama haya?
Ndio.
Sahihi.
Aiwa.
Kwanza wakae wakijua kwamba Uislamu umekataza posa juu ya posa ya mwenziwe.
Sahihi.
Kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, unaona anasema almuslim akhul muslim.
Tayib.
Tayib.
Unaona Muislamu ni ndugu ya Muislamu mwenziwe.
Aiwa.
Unaona, fala yakhtabu ahadukum ala khutbati akhihi, khitbati akhihi.
Tayib.
Kwa hiyo asimpose ndugu yenu Muislamu juu ya posa ya mwenziwe.
Sahihi.
Aiwa.
Lakini wanachuoni wanaelezea juu ya posa ya mwenzie ni ipi?
Aiwa.
Mm.
Ni ile ambayo tayari ishaonyesha dalili ya kukubaliwa.
Mm.
Sasa mwenzio kenda Nasoro kabisha hodi, tayari mambo ya shanani hii, wewe unakwenda na wewe, jamani, hodi
Na mimi naenda.
Na mimi
mimi nimekuja. Unaona eh?
kama katoa 100,000 mimi nitapiga tatu.
Hii sasa ndiyo ambayo imeambiwa ni haramu
Okay.
Mm.
kwa Muislamu kwenda kumhutubia mwenziwe. Lakini basi ukiangalia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam unakuta Bibi Fatima binti Qais baada ya kuachwa na mumewe, alipomaliza eda alijiwa na khitba mbili, posa mbili.
Mm. Tayib.
Mojawapo ni ya Muawiya bin Abi Sufyan na ya pili ilikuwa ya Abu Jahmi, wote masahaba.
Mm.
Tayib.
Sahihi.
Unaona eh? Sasa huyu hawa wawili hawa
Mm.
walivyokwenda kwa Bi Fatima huyu, unaona, kubisha hodi,
Mm.
Ndio.
Sahihi.
ikawa sasa amechanganyikiwa. Wote masahaba watukufu ni watu wa dini,
Tayib.
Masha.
lakini ni nani bora?
Sahihi.
Angalia sunna ambayo imesahauliwa siku hizi na wanawake wanaolewa au wazazi ambao watoto zao wanaolewa, kwamba nyinyi mmejua na mwanamume.
Sahihi.
Wanaume ni watu wa mijini, watu wa mabarabarani, si watu wa ndani.
Sahihi. Mm.
Ukisema watu wa barabarani kwamba ni watu kazao wako nje saa zote, mabinti wako ndani,
Za nje. Mm. Mm.
Okay.
si rahisi kuwajua.
Sahihi.
Kuwajua kwake kwa kupitia kina mama,
Okay.
Mm.
unaona eh?
Sahihi.
Lakini wanaume hujulikana na wanaume wenzao huko.
Sahihi.
Sasa ili apate ushauri ende wapi? Kwa kiongozi wake wa dini,
Tayib.
Sahihi.
ndio atapojua sasa huyu je, afaa hafai.
Tayib.
Kwa hiyo alichofanya Fatima kwenda kumtaka ushauri Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Mm.
akamwambia ya Rasulullah, nimekuja kuposwa na Muawiya na Abu Jahl.
Sahihi.
Haya, niambie, nishauri.
Tayib.
Mtume alichofanya, kwa sababu anajua hawa wote wana dini yao na akhlaki zao, ilikuwa sasa amwashiria tabia ambazo wanazo watu wawili hawa.
Ndio. Sahihi. Mhm.
Sasa kama wewe unakubali, ujue hawa wako katika hali hii.
Tayib.
Ndio.
Akamwambia huyu Muawiya ni sualuk fakiri,
Tayyib.
na huyu Abu Jahmi fimbo saa zote iko begani. Kwa maana gani?
Apiga sana.
Bakora nyingi sana. Unaona?
Ndio.
Tayib.
Ndio.
Sasa ni kwamba chagua mmojawapo hapa, huyu lofa
Ndio.
Au fimbo.
na huyu fimbo.
Unachapa.
Tayib.
Mtume alivyomwangalia akaona hawa wawili hawa wote kwake yeye huyu binti itakuwa ni shida.
Mm. Mm.
Akampendekezea Zaidi. Unaona eh?
Ambaye si katika hawa.
Alikuwa ni Zaidi yeye, Osama bin Zaidi
Mm. Mm.
ni kijana mwema, lakini hana matatizo hayo mawili.
Sahihi.
Okay.
Akampendekezea kwamba mimi naona ni bora uchukue huyu, hawana sifa hizi mbili.
Mm. Sahihi.
Unaona eh?
Tayib.
Kweli yule mwanamke alipoona mpendekezo la Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wama yantiqu anil hawa, akakubali akaolewa. Sasa hapa mtu anaweza, mbona zimekwenda posa mbili? Jawabu wanachuoni wanasema zimeenda posa mbili, ima wote hawajui, kila mmoja kenda,
Tayib.
Mm.
au bado posa haijakubaliwa, hakuna ishara ya kukubaliwa.
Huyu hapo. Sahihi.
Kwa hiyo bado tutabaki na makatazo endapo sababu hizi zimeondoka, lakini zikiwepo hizi sababu, unaona itakuwa haifai kwamba mtu kenda kishakubaliwa na nini, umeenda kule.
Sahihi. Mm.
Sasa tuje kwenye swali la huyu
Tayib.
Ndio.
kwamba huyu anasema nakuja tahamaki, mwenzangu kishachukua.
Ashaolewa.
Sasa hata hivyo wanachuoni wanasema hata kama kaja mtu fulani kaja, lakini akajijitokeza hata mtu anayejua kwamba fulani Nasoro kenda, kwamba mimi ni aula zaidi kwenda pale, kwa sababu huyu jamaa aliyekwenda ni jitu la masigara, maisbali, haliswali,
Mm. Sahihi. Mhm. Sahihi.
Ukti atapotezwa yule.
huyu atakuja kupotea huyu. Kwa hiyo unakwenda kukaba rofu wewe pale.
Ngoja niwahi.
Unsura hakadha.
Ehe, sasa wakikaa wale wana wazazi mawalii sasa au walii akia
Mm. Sahihi.
Tayib.
Nasoro na kilemba hiki na dini yake, afadhali ni mchukue huyu.
Afadhali nichukue. Ndio.
Wanasema inafaa.
Ndio.
Tayib.
Unaona eh?
Mm.
Si masala ya kuangalia vilemba, akhlaki, kwa sababu wazazi wameambiwa
Akhlaq.
Mm.
idha jaakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakapowajieni yule ambaye mnamridhia khuluka yake na dini yake.
Sahihi. Mm.
Sasa limekuja jitu la maisbali, linachonga madevu, lajifanya mtu wa sunna, kumbe sunna feki. Sasa kaja mtu hasa ngangari wa sunna, ile kisheria inavunjwa, inakubalika.
Mm. Tuivunjeni.
Sahihi.
Mm.
Nafikiri limejibika hili.
Asante, shukran sana. Na swali letu la pili katika siku ya leo, hapa anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh studio. Mimi ni Khamis Ramadhani wa Msambweni. Nilikuwa nataka kujua shetani ni sifa ambayo ipo kwa binadamu na majini au shetani ni kiumbe mwingine asiyefanana na binadamu na majini? Karibu sana Sheikh.
Naam, hilo swali la mwisho aliouliza ndio sahihi kwamba sheitani ni sehemu ya jini.
Mm. Mm.
Wanasema ni jini liloasi,
Sahihi.
Tayib.
yaani wanachuoni wanagawa kutokana na nususi zilivyokuja kwamba huyu jini huyu ambaye asli alikuwa ni mwema, unaona, ikawa Mwenyezi Mungu alivyoamrisha malaika, yuko karibu na malaika kwa wema wake, wakaambiwa msujudie Adam, na yeye pia jini, faaba wastakbara, akakataa.
Mm. Mm. Sahihi. Sahihi. Tayyib.
Tayib.
Unaona, kaasi amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ndio
Mm. Sahihi.
Fakana min alkafirin.
aka miongoni mwa watu waliokufurishwa.
Mm.
Sasa huyu zama zile alikuwa zama za Adamu alayhi salam, alikuwa jina lake ni Ibilisi.
Mm.
Tayib.
Ibilisi, lakini ni katika majini.
Sahihi. Mm.
Tayib.
Sasa nini tofauti baina ya jini na sheitani? Kwamba jini anaweza akawa mu'min na jini anaweza akawa kafiri.
Mm. Sahihi.
Unaona eh?
Tayib.
Mm.
Sasa na makafiri hawa kuna yule mmoja anaitwa Ibilisi, lakini kwa ujumla wake wanaitwa mashayatini.
Tayib.
Kwa ujumla wake, na maana hata huyo Ibilisi pia ni katika mashaitani.
Mashaitani.
Sasa je, ni jinsia tofauti? Ndiyo, kwa sababu jini ameumbwa kwa moto,
Moto.
Mm.
mwanadamu kaumbwa kwa udongo, asili yake kutoka kwa Adam alayhi salam.
Sahihi.
Tayib.
Mm.
Unaona eh?
Aiwa.
Lakini je, kuna shayatinu min al-insi?
Hapo.
Je, kuna mashaitani katika wanadamu? Jawabu ndiyo, kwa mujibu wa nususi.
Sahihi.
Lakini je, huyu sheitani min al-insi kaumbwa kwa moto naye?
Hapana.
Huyu kaumbwa vile vile kwa udongo, lakini ana tabia za kisheitani.
Zake shetani.
Ndio maana Mtume akawaita kwamba hawa ni
Mashaitani.
Shetani.
masheitani katika wanadamu, wamechukua tabia zote zile
Sahihi.
Zake
za
Kishetani.
shetani.
kisheitani wanazo wao.
Mhm.
Unaona, ndio hawa wanaitwa ni shayatini katika wanadamu.
Sahihi. Sahihi.
Nafikiri imeeleweka hiyo.
Mhm.
Naam.
Shukran sana shekhe. Swali linalofuata anasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kaka shekhe, kaka yangu ana mke wake, lakini ana takriban mwaka mmoja anatoa matumizi, lakini tendo la ndoa hashiriki na mke wake. Nini hukumu ya ndoa hii? Karibu sana shekhe.
Mara nyingi twajibu hivi kwamba naona ndoa bado ni sahihi
Mm.
Tayib.
kwa sababu hakujapita tendo la talaka au kauli ya talaka.
Sahihi. Mm.
Unaona huyu maadamu apeleka chakula nafaka
Tayib.
Mm.
Aiwa.
na mke apokea, ni ndoa, dalili ya ndoa hiyo ipo.
Sahihi. Sahihi.
Unaona, bali hata kama hakupeleka, unaona, bado ndoa ipo, ima kutolewe talaka na huyu mwanamume, unaona, au kama yule mwanamke hakuridhia na hajapewa talaka, kuna hiyo talaka inaitwa faskhi ambayo inapatikana kwa kadhi au
Sahihi. Mm. Sahihi.
Tayib.
baraza la suluhu katika hii nchi yetu.
Tayib.
Mm.
Au akiona sasa mimi nitachelewa sana, bora njivue, khuluu inaitwa.
Tayyib.
Pia inafanywa kwa kadhi, khuluu, anajivua mwenyewe.
Mm.
Na huyo kwa mfano mume mwenyewe alikuwa akimpa chakula na kila kitu, akiomba mahari yake lazima apewe.
Sahihi.
Tayib.
Ama yule ambaye hakutoa sasa chochote katika chakula, aweza akaachishwa na kadhi bila kulipa chochote yule mwanamke.
Ndio.
Tayib.
Tupo kwa sababu amemdhulumu.
Aiwa.
Bali yule mwanamke akitaka haki yake huko nyuma analipwa, kwa sababu nafaka ni wajibu kwetu sisi kuwasaidia hawa au kuwapa haki zao hawa ambazo nini ni malazi na kula, tibabu na vitu vyote.
Sahihi. Mm. Mm. Sahihi.
Tayib.
Kwa hiyo hapa hapajapatikana talaka.
Mm. Mm.
Ama swala la kwa nini hakufanya tendo la ndoa, kuna sababu nyingi.
Aiwa.
Pengine hayupo, yuko Marekani na
Mm. Ni kweli.
Tayib.
Sahihi.
kusafiri huku ni shida.
Ndio.
Mimi najua kuna watu wanakaa mbali na wake zao miaka 10 na wake wanaridhika, bali zaidi ya miaka 10,
Subhanallah.
Kabisa.
mpaka mtoto kamwachia mwanamke kafika miaka 14,
Ndio mume anakuja.
lakini wana mawasiliano, waletiana mapesa manini manini, wapigiana nani hii love story kwenye masimu na nini, hai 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 hai, lakini hamna vitu.
WhatsApp nini? Ndio.
Unaona?
Ndio.
Tayib.
Sasa bado ndoa ipo, maadamu karidhika huyu, ndoa ipo.
Mm.
Tayib.
Sahihi.
Unaona, ndoa ipo mpaka pale mwenyewe saa mimi basi nimechoka.
Mm.
Tayib.
Lakini wako watu mimi ninawajua wake wamesubiri miaka 15.
Mm. Subhanallah.
Yaani mtu mpaka mume anakuja kukutana naye kama vile wanaoana upya, jinsi walivyokuwa wana furaha na nini.
Mm, pia.
Kwa hiyo ni kitu kipo.
Mm. Mm.
Talaka haitoki kwa njia eti kukaa mbali na mumewe.
Mm.
Watu wengi humu tumekuta kesi zinaletwa kwangu, mtu kakaa mbali na mumewe miaka 2, waambizana watu mitaani, hapana ndoa hapo,
Tayari tena. Subhanallah.
Ndio mitaani
hamna ndoa no. Kwa hiyo aje mtu abisha hodi akapewa
Subhanallah.
Allah
tena, na wazazi wanafanya hivyo kuonyesha watu wako majahili kiasi gani katika kutoifahamu hii dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ah, kabisa. Mm.
Naam.
Asante sana. Swali letu lingine katika siku ya leo anasema, asalamu alaikum. Swali langu la kwanza, shekhe, kuswali bila kupiga mswaki swala yako inakubaliwa? Maana mimi mgonjwa wa meno. Si tuanza na hilo.
Haya, tujibu hivyo.
Mm.
Swala inakubaliwa hata kama si mgonjwa wa meno, maadamu umesukutua
Mm.
Aiwa.
umeondoa. Unaona, ugavu sio kitu kinachobatilisha swala au tahara.
Sahihi.
Unaona,
Tayib.
Mm.
sunna iliyokokotezwa ni kupiga mswaki.
Sahihi.
Aiwa.
Unaona, na yeye ana udhuru sasa, ameshindwa kupiga mswaki maskini kwa sababu meno yanamuuma na nini, akipiga au kitia dawa ni udhuru unakubalika, bali hata kama ndio sema hana gonjwa nani, maadamu anasukutua basi ni jambo la sawa tu, halina wala halibatilishi swala.
Mm. Sahihi. Mm.
Naam,
Mm.
Tayib.
Swali la pili anasema kuosha hedhi au janaba au nifasi ukiwa umesukwa nywele bila kufumua inafaa kuosha juu yake na kuswali? Naitwa Aisha Muhammad wa barabara ya 6 Tanga. Karibu sana.
naam, ni kwamba wanachuoni wanagawa baina ya hedhi na nifasi, hedhi na nifasi na janaba,
Sahihi. Mm.
Tayib.
vitu viwili. Hedhi na nifasi imewekwa kundi moja na janaba, unaona.
Mm-hmm.
Sasa wanasema kama ikiwa ni hedhi, unaona, na nifasi, basi wanachuoni jitihada yao wanasema anafumua nywele, anafumua kabisa.
Mm. Kama nataka kuoga.
Kama ni hedhi na nifasi anafumua nywele, kama amesuka na nini anafumua, lakini anahakikisha maji yanaingia mpaka kwenye usuli wanaita za shari, yani misingi ya machimbuko ya nani.
Mm. Ya nywele. Mm.
Lakini kama ni janaba hakuna ulazima huo, lakini anachotakiwa atie vidole kuhakikisha maji yanaingia.
Ndani ya nywele.
Lakini sasa kuna kauli ambayo wanachuoni wengine wanasema yote mawili haya si lazima,
Mm.
hedhi au nini si lazima.
Sahihi.
Unaona, maji yakiingia ndani tu. Kwa nini? Kwa sababu Mama Umu Salama yalimfika hayo, anasema ya Rasulullah, inni mraatun ashaddu sha'ru ra'si, ya Rasulullah, mimi nina manywele mingi katika kichwa changu.
Mm. Tayib. Sahihi.
Wanawake wa Kiarabu maarufu, unaona.
Mm.
Tayib.
Afa antakidhu, je nizifumue? Nimezisuka au nimefanyaje? Je nizifumue? Nimeweka mafundo manini, sio manywele marefu haya,
Aywa.
Mm.
fungwa fungwa mafundo, unaona.
Mm.
Li ghusli aljanaba walhidha, kataja yote mawili haya.
Tayib. Sahihi.
Mashaallah.
Je, nizifumue kwa ajili ya kujiosha kutokana na janaba na hedhi?
Aywa.
Mm.
Sasa mwalimu wetu Mtume sallallahu alaihi wasallam atupa jawabu, si kwa mama Umu Salama hapa na wake zetu na wanawake wote wa umma wa Kiislamu.
Sallallahu alaihi wasallam. Tayib.
Sahihi.
Faqala innama yakfika, unaona, antahuthi ala ra'siki, asema hakika itatosha kwako wewe kumwagilia maji juu ya kichwa chako.
Tayib. Sahihi.
Tayib.
Unaona, thalatha hathayati, maji mara tatu
Mm.
Tayib.
Ndio.
mara tatu.
Sahihi.
Thumma tufidhi alaika alma, kisha yaingize maji kwa wingi katika kichwa chako.
Mm.
Unaona, fatatahrin, ili upate kujitaharisha.
Tayib.
Hii wameichukulia wanachuoni hadithi hii kwamba hakuna cha hedhi wala nifasi. Kama ikiwa mwanamke ana manywele mengi, awe ni hedhi au nifasi, tosha kwake yeye, hana haja kufumua.
Mm. Sahihi.
Ila hawa waliosema kwamba nifasi na hedhi zifumue ni mustahabu, wanasema hivyo.
Mm.
Lakini ukiona wewe umesuka ni tabu kufungua, lakini maji yanaingia ndani, tosha.
Ihtiyar.
Okay.
Unaona, Nafikiri nimeeleweka.
Tayib, shukran sana shekhe kwa jawabu lililojitosheleza. Anasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu katika imani, shekhe, swali langu na kuomba utufafanulie kwa uchache kisa cha Nabii Ibrahim cha kumuhamisha mke wake na mwanawe Ismail kuwapeleka Makka. Maana kuna ndugu zetu baadhi matablighi wanakitumia vibaya, eti wakitaka utoke nao siku 40 au siku 3 au miezi 4, ukiwaambia sina cha kuacha nyumbani, wanasema mwachie Allah.
Mm. Subhan.
Ndipo wanapokutumia na kukuelezea kisa hichi cha Nabii Ibrahim alimwacha mama Hajra jangwani bila chochote, kamwachia Allah. Shekhe, tubainishie, maana tuko nao mitaani hawa jamaa na wanatuchuku, na tunapowaulizia kuhusiana na baadhi ya mambo yao wanakasirika. Ni Abu Usama Shendurugo, Neema Mbugani. Karibu sana Shekhe.
Mimi mara nyingi na nyinyi mnashuhudia, tunazungumzia juu ya ubida wa pote hili.
Tayeb.
Mm.
Hili ni mojawapo ya mambo ya mazushi ambayo wameazua hawa mabwana.
Mm.
Kwamba mtu atoka amwacha mkewe nyumbani na wanawe, hakuacha senti moja.
Sahihi.
Yeye ndo kajitayarisha kwenda khuruji, wenyewe wanavyosema, atoka kwa ajili ya kufanya dawa,
Ah.
Tayib.
Sahihi.
huku hakumwachia mwanamke wala wa mtoto kitu chochote.
Sahihi.
La.
Ukimuuliza sema nimemwachia Mwenyezi Mungu bwana, na wengine na shirki na Mtume, unaona,
Mwachia Allah.
Tayib.
nimemwachia Mungu na Mtume, astaghfirullah. Hii ni shirki.
Sahihi.
Sasa aya ambayo inatumiwa kama ni hujja ni aya Ibrahim, ni surat Ibrahim aya 37, pale Ibrahimu alipokwenda kumwachia mwanawe Makka pale katika bonde la Makka, ambapo hapo palikuwa ndio panataka kujengwa Al-Kaaba.
Mm. Sahihi. Mm. Sahihi.
Tayib.
Alivyoitwa na Mola wake, bwana yeye sasa ondoka, elekea Sham kwa ajili ya kuendeleza shughuli za dawa.
Sahihi.
Waache hao wa nani mkeo, unaona, na mwanao mwache, unaona.
Tayib.
Ndio.
Alichofanya alitekeleza amri ya Mola, lakini sasa katika kuondoka akaomba dua.
Mm.
Ndio hii aya inaelezea.
Mm.
Alisemaje? Asema rabbana inni askantu min dhurriyati biwadin ghairi dhi zar'in,
Tayib.
ewe Mola wangu, mimi nimewaeka watoto wangu katika bonde ambalo halina mimea, jangwani.
Sahihi.
Kwa watu waliokwenda Maka, majabali matupu,
Mm. Sahihi.
Tayib.
hamna kitu. Unaona, mimi nimeishi Maka mwaka mzima.
Mm. Mm.
Hivi sasa serikali yafanya juhudi kurutubisha ardhi, kutoa mambolea kutoka nje, kupanda panda, lakini hali ya hewa haikubali.
Tayib.
Inabidi maji yale kila siku yanakuja kumwagiwa kwenye mabustani yale.
Ni kwenye ardhi.
Mm.
Kweli ukienda Maka ukiwa mabustani mengi, lakini asli ni mahala pakubali. Ndio hii maana ya aya.
Mm.
Asema dhi zar'in inda baitika al-muharram, nimewaacha mbele ya nyumba yako tukufu ya Maka ambayo ni haram, kwa maana nyingine inaitwa haram.
Tayib. Sahihi. Mm.
Tayib.
Rabbana, unaona, liuqimu sala, nimeweka hapa ili wapate kusimamisha swala.
Sahihi.
Unaona, faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim, kwa hiyo jalia nyoyo za watu zote ziweze kuelekea hapo mahala ambapo wapo watu hawa.
Tayib.
Mm.
Unaona, pamoja na shida yote hiyo, basi wende watu wa hapa.
Ndio. Mm.
Unaona, warzukuhum min athamarati la'allahum yashkurun, na waruzuku chakula, unaona, huenda wakawa ni wenye kushukuru.
Tayib. Mm.
Tayib.
Wao huyu mwanamke na mwacha na kila atakayekwenda ni wape ruzuku. Ndio wanachuoni wanachukulia hoja, sema angalia hivi sasa Mwenyezi Mungu alivyoibariki Maka, ni tunda gani walitaka, chakula gani wanakitaka,
Sahihi.
Allahu Akbar.
na watu wenda sasa kwa ajili ya ibada ya hija. Ndio hii dua imekubaliwa.
Sahihi. Ndio.
Sasa katika jumla ya dua kukubaliwa, Mwenyezi Mungu Ibrahim kamuomba Mola wake awape riziki wale.
Mm.
Sasa wewe umeomba nani dua ambayo umemwambia Mwenyezi Mungu akupe riziki, wewe dua yako una guarantee ya kukubaliwa? Manabii madua yao yote yanakubaliwa,
Sahihi.
Aywa.
dua za manabii makubula.
Mm.
Ama sisi wanadamu tumeambiwa tutawakali kwa Mwenyezi Mungu, lakini nini tafsiri ya tawakkuli?
Sahihi.
Tayib.
Kaielezea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kutoa mfano wa kijinyama kidogo, kijindege,
Mm. Mm.
Tayib.
pale aliposema sallallahu alaihi wasallam, lau annakum tawakkaluna au tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razakakum kama yarzuqu at-tayr
Kama yarzuqu at-tayra
Tayib.
taghdu khimasa wa taruhu bitana.
taruhu bitanan.
Lau kama mngemtegemea Mwenyezi Mungu haki ya kumtegemea, basi angewaruzukuni kama ndege.
Mm.
Tayib.
Ndege huyu anatoka kwenye kiota chake asubuhi akiwa na hana kitu ndani ya tumbo, njaa, lakini anarudi jioni na tumbo lake limeshiba.
Sahihi. Mm.
Hapa wanachuoni wanasema maana ya tawakkul, wewe umwacha mkeo na mwanao, haya vipi bwana kuhusu kula?
Aywa.
Nimetawakali.
Ah.
Tafsiri ya tawakkali ni hii, lazima ittikhadhul asbab.
Tayib.
Tayib.
Je, umefanya sa'i ya kuachia hawa watoto chakula?
Mm.
Hata ndege akitoa kwenye kiota si anaacha vijinani vile vikinda vidogodogo,
Aywa.
Sahihi.
Sahihi.
ndio anakwenda kuwatafutia kule, awaletea.
Anawaletea.
Mhm.
Ndio maana ya kutawakali, si masala ya kutoka kavukavu.
Tayib.
Sahihi.
Matokeo yake sasa na ufisadi huu uliojaa, umemwacha mkeo ni ombaomba,
Ndio.
Mm.
atafanya nini sasa?
Atasaidiwa.
Ana ucha Mungu gani huyu?
Atasaidiwa.
Atasaidiwa na nani?
Mm.
Ndio hujamtegemea Mungu. Sasa Mungu angemteremshia kutoka mbinguni.
Sahihi.
Sasa unavyoona wewe,
Sasa.
Mm.
nimemwachia Mungu alete mbinguni sasa chakula, lakini sivyo alivyofanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume angalia, mpaka kufa kwake kaacha chakula nyumbani kutaka kuhakikisha Dhamana ya chakula cha watoto wao, yani wake zake.
Sahihi. Mm.
Sasa hii si dini.
Mm.
Sahihi.
Angalia, kuna bwana mmoja alikuwa na ngamia, atakuonana na Mtume akamwacha bila kumfunga kwenye mti.
Tayib. Aiyo.
Mm.
Ah, mbona hukumfunga? Tawakkaltu ala Allah. Ambia aqiluha,
Funga.
Thumma tawakkal.
mfunge, thumma tawakkal.
Tayyib.
Kwanza mfunge kwanza sababu, halafu ndo mtegemee Mwenyezi Mungu, sababu
Aiyo.
Ndio.
ungemwacha atakimbia.
Sahihi.
Hii ndio dini aliyotufundisha Bwana Mtume.
Ndio.
Tayib.
Sasa katika haya mambo ya bid'a waliokuwa nao watu wa tablighi, hili mojawapo.
Mm.
Twazungumza mengi sana.
Mm.
Twazungumza mengi kuhusu mabidaa yao watu hawa.
Mm.
Nafikiri tumejibu.
Asante sana, shukran sana. Swali letu lingine katika siku ya leo anasema, naomba kauli mwanamke ukimpa talaka alafu akazuiwa baba na baba mzazi, vipi hukumu yake? Nani hapa hajaeleweka
Hapa mimi kweli mimi nimeandika sasa swali hili halijaeleweka.
kabisa.
Yaani kila nilivyolifananisha na kitu fulani au kulileta tafsiri nyingine sielewi, kwamba naomba kauli mwanamke ukimpa talaka halafu akazuiwa na baba mzazi. Sasa utampa
Labda baba yake
Yani anaonekana yeye katoa talaka, lakini baba yake mzazi akamwambia hapana, huna ruhusa ya kumwacha huyo.
watu. Asante.
Hapana.
Huna ruhusa ya kumwacha huyo. Huyo ni mke wako tu bado. Lakini mimi nishampa talaka.
Sasa kama ni hivyo talaka ikishatoka hairudishwi tena.
Sahihi.
Labda amwambie mrejee, kama kisa cha Abdullah ibn Umar na Umar.
Na Omar, aiyo.
Naona akamwacha mkewe wakati wa hedhi, akamwambia unaona mrejee, akaenda akamrejea.
Mrejee. Tayib.
Lakini ile imehesabiwa na chuoni wanaita talaka,
Ni talaka.
Sahihi.
Sahihi.
labda hivyo.
Mm.
Lakini kusema kwamba endelea kukaa naye wakati kwenye talaka,
Endelea kukaa naye tu.
Mm.
kuendelea kukaa naye vipi sasa, na wakati mtu hajaamua kumrejea? Na kurejea ni kumwambia mimi nimekurejea, au kufanya naye kitendo cha ndoa, wanasema ni rujuu ya amali au ya matendo, unaona eh?
Sahihi. Ndio. Tayyib. Mm.
Kwa hiyo sasa nafikiri kama tumemuelewa hivi, jawabu lake ndio litakuwa ndio hili.
Mm.
Tayib, shukran sana shekhe. Swali linalofuata nasema, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Isa Mdungu Vorogwe kutokea Tanga. Ni mtu wa aina gani ambaye haruhusiwi kuwaswalisha Waislamu? Karibu sana shekhe.
Ni yule ambaye hakutimiza masharti ya uimamu, ndio kwa ufupi.
Mm.
Lakini labda unataka kujua ni masharti gani.
Tayib.
Sahihi.
Hayo imamu.
Lazima awe Muislamu, kafiri hawezi kuswalisha watu.
Mhm. Sahihi.
Halafu pili, unaona, awe mwenye akili timamu, unaona, kichaa hawezi kuswalisha watu.
Tayib.
Ndio.
Halafu vile vile awe mwanamme kwa wanaume.
Mm.
Mwanamke aweza kaswalisha wanawake wenzie, lakini
Wana kenzi.
Mm.
mwanamke hawezi kuswalisha wanaume.
Sahihi.
Okay.
Halafu vile vile awe na tahara, unaona, hawezi kuswalisha yeye
Mm.
Hana tahara.
na bila tahara, unaona eh?
Tayib.
Mm. Ndio.
Halafu vile vile asiwe jitu la bid'a zenye kukufurisha.
Tayib.
Mm.
Kuna bid'a ambazo hazikufurishi, tumeruhusiwa kuswali nyuma zao, inaonekana haya ni katika maasi
Sahihi.
Ndio.
ambao wanayafanya, lakini bid'a ya mukaffira haya haturuhusiwi kuswali nyuma yao, unaona eh?
Sahihi. Mm.
Haya, halafu nyingine au awe na uwezo wa kuleta nguzo za swala, unaona,
Tayib.
Mm.
nguzo za swala kama hawezi kuzileta hafai, unaona.
Mm.
Halafu kwa uchache awe anaisoma Suratul Fatiha kwa ahkamu zake,
Tayyib.
Tayib.
awe
Amesoma.
Anaisoma Suratul Fatiha
anaisoma Suratul Fatiha. Kwa hiyo sasa
Mm.
vizuri.
mtu kama ikiwa mfano hana sifa hizi hawezi kuwa imamu.
Mm.
Na sifa nyingine kubwa sio mshirikina, sababu kuna mtu anaweza akajiita Muislamu, kumbe kazi yake mganga, kupiga maramli.
Okay. Aya.
Kama tuna hakika hatuwezi kutuswalisha mtu huyu,
Sahihi.
Tayib.
la shona mailizi, lafanyaje, vitu vingi tu
Wamo msikitini.
Mm.
hawa hawezi kutuswalisha sisi. Na nafikiri ametuelewa yetu.
Mm-hmm.
Tayib.
Asante sana. Swali letu lingine katika siku ya leo anasema, salamu alaikum ndugu zangu katika iman. Swali langu kwa shekhe, nilipata hedhi ndani ya siku 7, baada ya kuisha nikaitoharisha na kuanza kufanya ibada. Baadaye naona matone ya damu yametoka. Nimpi hukumu ya jambo hilo? Maana nimefanya jimai hali ya kuwa najua niko tahara, ghafla hali ikanitokea hiyo. Naomba jawabu shekhe. Siku 2 kupita niliswali swala ya asubuhi kabla ya kuingia dhuhuri nikifanya jimai. Baada ya hapo nikaoga janaba, nikaswali ya dhuhuri, nikaswali alasiri, nika naona Bila shaka ilikuwa naendelea.
Naam, sawa. Unaona, huyu amewakilisha shida zinazowapata kina mama katika masala ya hedhi.
Mm.
Tayib.
Haya maswali tutakumbana nayo sana sisi, kwamba mtu anakuwa akishajitoharisha halafu anaona athari za damu.
Mm. Mm.
Haya wamezungumza wanachuoni siku nyingi sana, kwa sababu wanawake walikuweko tangu zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Tayib. Sahihi. Tayib.
Mm.
unaona. Lakini wanazungumza kwamba hii damu inayotoka basi ziko za aina mbili.
Mm. Mm.
Kuna moja ni inaitwa sufra, unaona eh?
Mm.
Kwanza tujue damu ya hedhi iko katika rangi gani.
Tayib.
Ndio.
Damu ya hedhi wanasema kwa mujibu wa kauli za wanachuoni ni nzito ambayo imechanganyika na wenyewe wanaita damu nzee, maanake imekaa ni kiza kiza, haiko clear kama vile damu nyingine ya kawaida ya jeraha,
Tayib.
Mm.
ina kiza kiza hivi.
Sahihi.
Au pia inaweza ikatoka kwa wanawake wengine damu nyekundu ya hedhi.
Sahihi. Mm.
Ama hii inayotoka baada ya hedhi kujitoharisha, sasa wameigawa wanachuoni, wanaita kuna safra, hii ina unjano unjano kidogo katika hiyo damu inayotoka ina unjano unjano.
Tayib.
Sahihi.
Halafu kuna alkadra, hii ni baina ya nyeupe na weusi
Tayib.
Mm.
kama kijivujivu hivi,
Tayib.
Sahihi.
unaona eh?
Mm.
Sasa hizi na hukumu gani tunaipata kutokana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Sallallahu alaihi wasallam.
Mama Ummu Salama anasema hivi, kunna na'uddu as-sufra wal-kadrati ba'da at-tuhri shay'a, ilikuwa tukihesabu hizi damu mbili tulizozieleza hapa baada ya kufanya tuhuri ikawa imejitokeza si lolote si chochote,
Mm. Tayib. Ndio. Mm.
yani haziwazuii wao kuendelea kufanya ibada.
Ibada. Mm.
Unaona eh?
Sahihi.
Tayib.
Hawa ni aina moja. Halafu kuna aina ya pili ambayo wanagonjwa ambalo mashuhuri linaitwa istihadha,
Mm. Sahihi.
Aywa.
kwamba mwanamke kwa kawaida hupata damu mfano siku 5, siku 4, nyingine siku 3, ada za wanawake tofauti tofauti kwa maumbile ya Allah.
Ndio. Sahihi.
Lakini sasa inatokea alikuwa katika hali hiyo, lakini baadaye akajapata gonjwa la istihadha. Istihadha ni damu yenye kuendelea, yapungua pungua kasi tu, lakini inaendelea
Sahihi. Ndio.
Tayib.
mwezi mzima. Ni hivyo maisha. Mara nyingine Mungu awakinge wanawake wa
Aywa.
Amin.
Kiislamu.
Amin.
Unaona, ni aina ya maradhi.
Mm.
Unaona, sasa hii hukumu yake wanachuoni wanasema akishakadiria kwamba hedhi yangu ilikuwa siku fulani, basi baada ya hapo atajitoharisha, hata kama kuendelea kutoka ile damu, wakati anataka kufanya ibada anaweka kharka, unaona, kitu cha kuzuia ile damu.
Tayib.
Mm.
Kile kipindi anataka kuswali anaweka kitu, anaendelea kuswali, swala yake makubula,
Tayib. Sahihi.
Mm.
haina shida yoyote.
Tayib.
Nafikiri imeeleweka hiyo.
Shukran sana shekhe kwa jawabu
Tumemaliza.
Mm.
lililojitosheleza. Tunakwenda katika ngo nyingine. Anasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni mtaalamu Kombo Shame.
Naam.
Okay, anasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni mtaalamu Kombo Shame wa Masjidi Ibn Abbas Sahare. Swali langu, nyumba iliyojengwa kwa pesa za uganga wa kishirikina inafaa kuitumia kuishi kama makazi? Karibu sana shekhe.
Naam.
Mm.
Masala haya ni haya tunazungumza ya chumo la haramu, kwamba je, inajuzu alintifaa bimalin haram?
Sahihi. Tayib.
Wanazungumza wanachuoni katika vitabu vyao wanavya fiqh, je, inajuzu kunufaika na mali ya haramu?
Mm. Sahihi.
Unaona, kunufaika kwa mali ya haramu haifai.
Sahihi.
Mm.
Inna Allaha tayyib la yakbalu illa tayyiba,
Illa tayyiba.
Mm.
Mwenyezi Mungu ni mwema, hakubali ila jambo jema.
Sahihi.
Kwa hiyo hili ni jambo la chumo la haramu.
Mm.
Lakini wanachuoni wanasema haya ni wakati gani utaruhusiwa kunufaika?
Tayyib.
Jamhuri ya wanachuoni wanakubaliana ni pale ambapo umetubia tauba nasuha. Tauba nasuha.
Nasuha.
Na tauba nasuha ni kwamba wewe kujuta juu uliyofanya, unaona, na kufanya istighfari kwa wingi na kuweka azma ya kutoendelea.
Mm. Sahihi.
Sasa kama limetimia hilo,
Tayyib.
Mm.
basi inafaa kwako wewe kunufaika na ile mali.
Sahihi.
Ila wanachuoni wanagawanyika sehemu mbili hapa juu ya kunufaika hizi mali.
Tayyib.
Mm.
Kuna kunufaika kwa zile haja zako za dharura,
Mm.
unaona,
Sahihi.
Aywa.
Baadhi ya wanachuoni ambao ni jamhuri ya wanachuoni walio wengi wanasema utanufaika na vile vitu vyako vya dharura, nyumba, godoro, lala, umelichuma kwa njia haramu, lakini baki ya mali ya utajiri wako uitoe sadaka yote kwa ajili ya Allah.
Tayyib. Lillah.
Kauli nyingine wanasema walahu ma salaf.
Tayib.
Unaona, maadamu kafanya istighfari basi ni juu yake kupokea chote kile ambacho.
Tayyib. Naam.
Lakini jamhuri ya wanachuoni wanasema ni vile vile vyake tu anavyonufaika, kama ni nyumba, gari, basi si zaidi ya hapo.
Kama kuna matrilioni ya
Tayyib.
Vyote avipeleke kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Haya, toe kwa ajili ya Tayyib.
Asante sana. Swali letu la pili katika orodha hii hapa mpya anasema, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali langu ni je, inafaa kwa mume na mke wakiwa faragha katika tendo la ndoa kuchezeana mpaka wakafika katika kilele bila tupo zao kugusana? Je, kama haifai ni ipi hukumu yake ya kisheria? Bila shaka ni marudio haya, karibu.
Hapa si tutakumbusha tena.
Mm,
Unaona hapa, unajua lugha iliyotumika yategemea amekusudia nini, kwa sababu hii neno mwanamke kwa lugha zetu za Kitanga ni kwamba ni mwanamke nje ya ndoa.
mm, mm,
Okay.
Sisi tutumia mke, sijui umeelewa Nasoro?
mm, mm.
Unaona
Hiyo.
Ni kweli
hapa yataka kuangalia, kwa sababu kuna watu wengine wa bara huko, mkeo mwanamke yule mwanamke wako yuko wapi?
kabisa,
No, ni mkeo, lakini
Sahihi.
lakini kwetu huku
tujalie kwamba kama ikiwa ni mkewe,
mm,
Ndio.
unaona si tatizo, si
Ndio.
mm,
tatizo kabisa, yani kumchezea mkeo au wewe mke kumchezea mmewe, kuacha yale mambo yaliyokatazwa katika sheria ya Kiislamu, kumwingilia wakati wa hedhi na nifasi na kumwingilia utupu wa nyuma, lakini mchezee unavyotaka, nisaukum harthan lakum.
sahihi. Mm, sahihi.
Hata mkifika kileleni.
Si tatizo kabisa. Mmefika, mkufika, mmepanda Kilimanjaro, mmeteremka, mmeteremshwa na upepo, unaona, si tatizo kabisa, unaona.
Ndio.
Tayyib.
Shida ni hii kwamba kenda kukaa faragha hakuzini, na mimi ndo nafikiri amekusudia hivyo kwamba kachezeana na mwanamke, imebaki ile tupu yake kuingia katika utupu.
Mm, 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 kuzungumzia faragha hajazini sasa.
Unaona, yeye anaona hajazini. Unaona, kweli hajazini, kwa sababu hata akija kufumwa hawezi kupigwa mawe kama ikiwa ameoa au ameolewa, wala hawezi kupigwa bakora zile za mzinifu, bakora 100.
Mm, mm, sahihi. Mm,
Lakini anafanyiwa hukuba kwa sheria ya Kiislamu au adhabu inaitwa taazir.
mm, sahihi.
Taaziri wanasema ni adhabu au ukuba ghairi muqaddara shar'a, ni adhabu ambayo haikukadiriwa kisheria, lakini ni juu ya kadhi kumchagulia adhabu gani anaweza akampa huyu.
Tayib. Sahihi.
Sasa anaweza kasaa apigwe bakora 10 au afanywe hivi. Kwa nini kwafanyia hivyo? Kwa sababu Mtume anasema la yakhluwanna rajulun bimra'atin illa wa ma'aha dhu mahramin, wa
Dhu maharami.
Tayib.
ma'ahu dhu mahramin, kwamba haifai mtu kukaa faragha na mwanamke isipokuwa huyo mwanamke na maharamu yake.
Sahihi. Mm, sahihi.
Tayyib.
Unaona?
Mm.
Sasa hawa kwa tendo la kukaa faragha na sio kuchezeana tu, hata we Nasoro ungekuota pembeni pale umekaa na kijisichana, ha dole mnapigana nani hapo au mwatoma sana toma sana, wewe unaona hukumu yake pale ni kupigwa bakora zile za tahzir au kufungwa jela au.
Tayari. Mm. Tayib. Sahihi.
Hii ni haikukadiriwa kisheria, ni
Tayyib.
Ya kadhi mwenyewe.
juu ya makadhi au wizara ya sheria. Sasa atakayefanya hivi 1 2 3, unaona imeeleweka hiyo.
Mm. Sahihi.
So kwa hiyo mtu asione kwamba mimi kwa sababu sikuzini siadhibi.
Mm. Mm.
Utaadhibiwa kwa mujibu wa lile kosa lako na wala huhesabiwi kama ni mzinifu, kwa sababu kutomasa, kucheza uzinifu kwa lugha ya kisheria ni kuingiza utupu wa mwanamume ndani ya utupu wa mwanamke, kama vile kamba inavyoingia katika kisima.
Mm. Mm. Sahihi.
Haya tunaeleza mara nyingi.
Mm.
Tayyib. Shukran sana Shekhe. Swali linalofuata anasema salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali langu ni je, imethibiti ndani ya kitabu na sunna mwanadamu anapokufa kuteuliwa mtu mmoja katika ndugu zake, katika ndugu wa marehemu arithi nguo zake, au nguo zile zinagawanywa kwa yeyote? Na swali la pili, tuanze na hili ama?
Labda tuanze na hili, unaona kwamba kwa sheria ya Kiislamu
Tayyib.
Mm.
kwamba mtu akifa tarika wanaita, akiacha mali zake, unaona
Tayib. Sahihi.
Tayyib.
asiyekuwa mwanamke, tuzungumza mali kwa sababu mwanamke sio mali.
Sahihi.
Sababu wako wana tabia wanasema amerithiwa mwanamke. Mwanamke harithiwi,
Tayib.
Simali.
kinachorithiwa ni mali.
Mm.
Mali yoyote atakayoacha, shamba, nani, baskeli, gari au nguo, nini, nguo, unaona pia
Nguo.
Sahihi.
ni katika sehemu ya urithi. Sasa tuangalie Allah anasemaje.
Tayib.
Mm.
Anasema lirijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun, wanaume wana
Tayyib.
Wana sehemu.
chao watakachokipata au wana sehemu watakayoipata katika vile vilivyoachwa na wazazi wawili au watu wao wa karibu.
Mm. Sahihi.
Tayib.
Unaona hilo moja.
Mhm.
Halafu pia Mwenyezi Mungu anaeleza walinisai nasibu mimma taraka alwalidani wal aqrabun, na wao wanawake pia wana sehemu ya mali ambayo imeachwa na wazazi wao wawili au.
Tayib.
Sasa mwisho ndo hapa penye nukta, mimma qalla minhu au kathura nasiban mafruḍa, iwe ni chache au ni nyingi katika hiyo mali, basi ni lazima wagaiwe haki zao watu wote wawili hawa, ikiwa ni tayari ni jambo lilofaradhishwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala.
Sahihi. Ndio.
Unaona?
Tayib.
Sahihi.
Sasa mtu asije akasema hizi nguo bwana, nguo mbili tatu hizi, mpaka ipatikane ridhaa ya wale wataorithi.
Kwa mbili tatu hizi ya wale warithi wengine.
Wahusika.
Lakini wengine sasa, hizi nguo bwana, maadamu kaziacha hapa nyumbani na sisi ndio tunaishi hapa, ndio basi tena.
Ah,
Umenyang'anya hata kama ni kidogo kiasi gani,
Allahu Akbar.
ndio.
umedhulumu kwa sheria ya Kiislamu.
Mhm.
Twende la pili.
Swali la pili anasema, je, imethibiti mwanamke anapofiwa na mume wake akimaliza eda achague wa kumuoa ndani ya familia ile ile ya marehemu au anaolewa na mtu yeyote?
Jawabu ni hili la pili, kwamba mwanamke ni huru
Mm. Mm.
Tayib.
wa kuchagua mchumba gani anayemfaa.
Sahihi.
Tabia ndugu zetu Wasambaa baadhi wanalazimisha. Kwanza walikuwa na tabia mbaya zaidi zamani, lakini sasa kwa sababu watu tumeelewesha watu dini,
Mm.
Tayib.
Sahihi.
zamani ilikuwa rithiwa kama nguo, tena hakaieda wala haolewi kwa sheria.
Aya.
Hakuna kubisha hodi na kutoa posa na kupiga posa na kulipa mahari, hakuna.
Anavutwa tu.
Wewe wamrithi kwa siku tatu, ambao nenda kalale naye huko. Wallahi, yani maafa makubwa watu, ukosefu wa dini. Sasa siku hizi kuna ujanja mwingine umetumika.
Mm.
Haya, kaa eda, maliza mtoto ndugu yake, ni
Sahihi.
Sahihi.
jambo zuri,
Sahihi.
Sahihi.
lakini hakuna kulazimishana.
Ndio.
Yeye akisema mimi sitaki tena familia yenu, natafuta sitaki, nataka niolewe na nani Mdigo hivi sasa, sitaki tena Msambaa, nimechoka na Wasambaa.
Naenda kwingine. Na almubajjal.
Hawezi sema ana uhuru, unaona,
Tayib.
unaona ana uhuru.
Mm.
Nafikiri nimeeleweka.
Asante. Swali lingine anasema asalamu alaikum ya shekhe, Mungu amlipe. Swali langu, je, inafaa kumwombea maiti kwa lugha yako? Omar Kishere wa Makorora. Karibu sana shekhe.
Wanachuoni wanazungumza kuhusu matumizi ya lugha katika dua, hata ndani ya swala, wachilia mbali maiti, kwamba ndani ya swala,
Mm. Mm. Sahihi. Mm.
mfano tu tunataka kuzungumza dua kwa ujumla,
Sahihi.
Tayib.
kwamba endapo hujui lugha ya Kiarabu, kwa sababu dua maathura zimekuja kwa lugha ya Kiarabu, unaona.
Tayib. Mm.
Kwa mfano dua ya maiti, unaona Mtume alivyokuwa anazika akawaambia Waislamu, unaona, istaghfiru li akhikum fa innahu alana yusal, muombeeni maghfira ndugu yenu, na kwani hivi sasa
Mm. Mm. Tayib. Mm.
Anauliza.
anaulizwa.
Sahihi.
Kwa hiyo ukisema Allahumma ighfir lahu au laha, ni katika dua ya kumwombea maiti, au warhamhuma au warhamha au warhamhu, unaona.
Mm. Sahihi. Mm. Mm. Mm.
Kama ni wengi wawili watatu kuwaombea ni sawa, kama ni wengi wawili watatu yote ni sawa sawa, na dua nyepesi, unaona.
Ndio.
Kwa mfano kama hii, hivi kweli wewe kumwombea maiti kwa lugha ya Kiarabu hii huwezi?
Mm. Mm.
Allahumma ighfir lahu au laha, Allahumma arhamhu warhamha.
Mm.
Na hapa imekusanya dua hizi mbili, amsamehe yale makosa yake yote na amrehemu kwa kumwingiza peponi.
Sahihi.
Allah.
Unaona, hawezi Mwenyezi Mungu kumrehemu mtu kafa asimuingize peponi. Kwa hiyo ni dua hiyo.
Mm.
Lakini wanachuoni wanasema pamoja na kwamba lugha ya Kiarabu imehimizwa mno, bali Sheikh al-Islam Taimia sana ni wajibu kwa Muislamu kujifunza, lakini ikitokea mtu hadithul ahadi fil Islami ndio kwanza kaingia katika Uislamu au kaishi miji ambayo haina
Mm. Sahihi. Sahihi.
Haina Uislamu.
lugha ya Kiarabu, hawajui watu na nini, basi anaweza kasoma kwa Kiswahili,
Tayib.
Mm.
haijakatazwa.
Mm.
Lakini iliyokuwa bora wanasema kuomba kwa lugha ya Kiarabu.
Kiarabu.
Shekhe, juzi tumeenda kuzika sehemu moja tukakutana na mengine mapya.
Haya,
Hadithi ambayo umeitumia hapo kwamba istaghfiru li akhikum
astaghfiru li akhi
Mm.
wasalu lahu tathbita fa innahu alana yusal.
wasalu lahu tathbita fa innahu lana yusal. Baada ya maiti ndio anawekwa katika mwanandani anazikwa, basi huko juu watu wote walikuwa wanasema Allahumma thabbithu bilqawli thabit, Allahumma thabbithu bilqawli thabit, kwa pamoja, yani watu wote wanasema hivi mpaka maiti anazikwa.
Mm.
Hiyo ni bid'a, kwa sababu iliyothibiti hasa baada ya kuwaambia masahaba Mtume
Ndio.
Mm.
walikaa kimya muda fulani, ikawa wanamuombea maghfira ndugu yao,
Tayib, kila mtu kivyake.
Kila mtu kivyake.
kila mtu kivyake. Lakini kusema haya jamaa, Allahumma ighfir lahu, Allahumma ighfir lahu, qul huwallahu tatu,
Allahumma thabbithu bil
Eh.
qul huwa birnasi sijui saba, Al-Fatiha ngapi, yote mambo ya uzushi hayana mashiko.
Ah. Tayib.
Sahihi.
Na kila mtu anayefanya jambo, hatu burhanakum, lete dalili. Hii dini imefundishwa na mwalimu wetu mmoja Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Unaona? Sasa hili limetoka wapi? Na mtume huyo huyo aliyekuwa mwalimu wetu akituhadharisha na mambo ya uzushi katika dini.
Mhm.
Ndio kuna mmoja mimi nilimuuliza akatoa dalili hiyo.
Unaona hadithi ngapi?
Akatoa dalili hiyo kwamba Mtume ndio katuambia tumuombee tathbita.
Ndio, lakini kwa mtindo gani huu?
Sasa mbona nyie mmekusanyana nyote?
Kwa nini mna nani hivyo bwana?
Mm.
Hatari.
Unaona, ni mambo ya uzushi kwa hakika. Naam.
Okay. Swali ambalo linafuata nasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aiyo.
Namba B hapa. Asalamu alaykum. Naam. Swali langu kwa shekhe ni hili, kwa mfano umeswali swala ya magharibi.
Okay. Ya Maghrib eh? Anasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Swali langu kwa shekhe ni hili. Kwa mfano umeswali swala ya magharibi na rakaa zake ni tatu.
Mm.
Je, ukisahau na kuswali rakaa nne inakuwaje? Ni Umu Yahya. Karibu sana shekhe.
Ndio maana tumeshariishwa kitu kinaitwa sijdatu sahwi.
Aiyo.
Kama umesoma nne ukaja kugutuka, unaona wakati unakamilisha do la haula wala quwwata, unaongeza moja.
Mm.
Unaona, baada ya kumaliza basi, kabla ya kumaliza kutoa salamu na kuja sijdatu sahwi, sijda mbili, halafu unatoa salamu.
Tayib.
Mm.
Unaona, na kama ikiwa umezidisha ukagutuka mara pale umesimama, kaa chini, kwa sababu ile rukuni nini rakaa ile haikubaliki.
Sahihi.
Unaona, maadamu umeamka, umeshaamka, watakuongeza ala du, warudi pale pale.
Sahihi.
Mara nyingi makosa yanafanyika kwa maamuma kwamba shekhe au imamu kasahau, badala ya rakaa tatu kasimama ya nne, na hawa nyuma nao wasimama.
Utafuta imamu.
Kimuuliza, si mtume kasema innamal
Ju'ila al-imamu liyutam.
ju'ila al-imamu liutamma bihi, kwani mtume si amesema amejaliwa imamu ili
Tayyib.
Afatwe.
tumfuate? Kwa hiyo twamfuata. Sisi Uislamu alhamdulillah twafuata, lakini sio kichwa mchunga.
Mhm.
Unaona, sisi hatuna sera shehe kanena, maadamu limefanywa na shehe.
Sahihi. Mm.
Ni wale kisa cha Wadigo kilichoandikwa kwenye vitabu vya zamani twasomeshwa mashule kwamba Mdigo alikwenda kujifunza swala Mombasa, lakini kurudi hajui Kiarabu, ikawa sasa anawaswalisha kwa Kidigo.
Ah.
Unaona, wazungumza kwa lugha ya Kidigo, watu amin. Sasa baadaye kiza, wakati huo hakuna stima, watu wa Kenya wanasema hakuna umeme, nimeingia Simba.
Mm. Aha.
Unaona, kamnyakuwa imamu apiga kelele za arume arume, watu amin, arume nafa nafwa amin, huyo kauliwa.
Mm. Maana nkidigo.
Ni visa hivyo twasomeshwa watu wasoma mashule, nakumbuka visa
Watu wajua ndio Kiarabu chetu kiki.
Ndio.
kuonyesha hali ya Waislamu na Waislamu walivyoingia katika nchi hii,
Ni hatari.
Mm.
na mpaka leo si umeona watu wasoma maulidi kwa lugha za kwao,
Aiyo.
Kabisa.
unaona, au Kiarabu hakieleweki kabisa, ili mradi mtu asoma, unaona.
Hakieleweki, ametengenezwa na mtu anaamini.
Bwana
Tayib.
Haya, swali letu lingine katika siku ya leo anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anasema je, inajuzu kutumia vidonge vya kuzuia hedhi isiendelee kutoka? Bila shaka hili marudio.
marudio, lakini tuwaambia ndugu zangu kwa mukhtasari ni kwamba Mwenyezi Mungu ametukataza kubadilisha umbile, system ya mwanadamu kuibadilisha.
Mm. Sahihi.
Tayib.
Unaona, ni kazi ya sheitani, wala amurannahum wala yughayyirunna khalqa Allah, nitawaamrisha wapate kubadilisha maumbile ya Mwenyezi Mungu.
Tayib.
Tayib.
Sahihi.
Unaona Halafu pia na hadithi ya Mtume aliwakataza wale wanawake wasije wakanyoa nyusi, wakajitia mianya ya kutengeneza, kujitia matatuu, sijui kufanyaje,
Mm. Mm.
Sahihi.
Mm.
unaona, na wale ambao wanabadilisha khalqi ya Mwenyezi Mungu, unaona, alladhina yughayyiruna khalqa Allah,
Sahihi.
Khalq.
Tayib.
yughayyiruna khalqa Allah, wanabadilisha maumbile ya Allah.
Sahihi.
Kwa hiyo sasa tumesema mara nyingi kwamba wewe Mwenyezi Mungu akujalia hedhi,
Mm.
Tayib.
ina hikma kubwa kimatibabu.
Sahihi.
Sahihi.
Sasa wewe kwa kukaa wewe kuacha kuswali au kufunga ndio wamtii Mola Subhanahu wa Ta'ala.
Tayib.
Sahihi.
Sikatuambia mkiwa na hedhi na nani hii usifunge wala usiswali.
Pumzikeni. Hamsi swali.
Sahihi.
Sasa ni amri hiyo, kufanya vile ni kumtii Mola.
Sahihi.
Sasa mbona wewe hii taa hii amri hii uitaki, utaka lazima utii hii ya kufunga, wakati za ukifunga ikikufanyia hii hali acha. Sasa mbona wewe wagombana na Mola hapa?
Tayib.
Mm.
Mimi siachi, nipo tu. Sasa wewe mtu kweli unamtii Mola huyo? Haiwi Mama Aisha radhiallahu anha, kisa tunakieleza wakati anafanya ibada ya hija
Tayib.
Mm.
na mumewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikamwingia hedhi, akalia sana, lakini Mtume akamliwaza, akamwambia walia nini mama wewe juu ya jambo alilomwandikia Mola subhanahu wa ta'ala mwanamke?
Mm. Sahihi. Sahihi.
Unaona?
Tayib.
Wewe endelea na hija yako, maana yeye alijua imebatilika,
Tayib.
Mm.
endelea na hija yako. Halafu isna'i kulla shay ma kulla ma yaf'alu alhajj illa sala wa tawaf, fanya kila kile anachokifanya
Tayib. Sahihi.
Haji.
mwenye kuhiji isipokuwa kutufu na kuswali.
Mm. Sahihi.
Tayib.
Unaona? Kwa hiyo hapa sasa hakumwambia atafuta dawa uzuie nini,
Mm.
Zuia.
ni jambo la kimaumbile. Sasa kuna haja gani ya kulazimisha kwenye hija ukataka lazima uwe umekula vidonge usipate na hedhi upate kukamilisha hija au swala au saumu?
Mm. Mm.
Unaona, ni mambo ambayo kwa hakika hayakubaliki.
Mm.
Wanachuoni wengi wanasema haya ni mambo ya mukhalafa.
Mm. Na swala la pili ndio masala ya michanganyiko wanawake na wanaume, bila shaka pia marudio.
Hili pia marudio, lakini tutalikumbusha kwamba bwana, kuchanganyika, Waarabu wana lugha mbili,
Tayib.
Mm.
kuna al-ijtimaa wal-ikhtilat.
Tayib.
Ijtimaa ni kujikusanya, ikhtilat ni kujikusanya na kuingiliana katika kukaa.
Mm.
Mfano kama ni safu za swala, huyu mwanamme Mariamu, huyu Nasoro, huyu Mbajali, huyu Khadija, nani
Ndio mchanganyiko.
Eh, ndio.
huyu, ndio ikhtilatu hiyo. Lakini ijtimaa, wote wamejikusanya msikitini, lakini wanawake wako nyuma. Kwa hiyo hivyo hivyo hukumu kwenye madrasa, shule, ni vyema wakatenganishwa wanawake na wanaume, lakini kama hapana budi wanaweza wakakusanywa, lakini wanawake wakawa nyuma, si tatizo.
Mm. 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 Mm.
Mara nyingine unajua tunajenga madrasa, lakini hatuna njia ya kutenganisha wale watoto wa kike mbali, kwa maana wawe na jengo lao, jengo ni maskini, hatuna njia ile ile. Sasa lakini sasa twajitahidi, kuna classes hasa za wanawake na classes za wanaume, shule hiyo moja.
Sahihi. Mm.
Au pia imeshindikana klasi moja, lakini wanawake wako nyuma.
Mm.
Sema hili lataka uchungaji, kwa sababu kwanza kuwe na mavazi ya kisheria,
Mchungaji mkubwa sana. Mm.
Aiyo.
si hii hali tulionayo kwenye mashule yetu haya ya serikali kwamba watoto wa
Mm.
Sketi sketi.
kike na wa kiume wanaonekana wakae sawasawa, bali walimu wanaambia nyinyi kaeni meza moja hapa, kasuguana suguana hapa.
Mchanganyiko. Mm.
Ni fitna hiyo kubwa. Na alhamdulillah taasisi yetu najitahidi kwa kiasi kikubwa naona kutenganisha jinsia hizi, ukizingatia hasa ule umri ambao ni hatarishi, umri wa bulughu ule.
Sahihi. Mm. Sahihi. Mm.
Ama vitoto vidogo vya miaka 4 5 ndio kwanza viko nasari, hata vikikaa darasa moja sio tatizo,
Ndio.
Yes.
lakini kila wanapokuwa wakubwa ndio unaona mashule yetu sisi, mtoto akiingia la tano tu lazima avae full hijab.
Tayib.
Mm.
Unaona popote alipo, awe mwanafunzi wa shule au wa madrasa,
Sahihi.
Tayib.
full hijab na nikabu yake.
Mm. Sahihi.
Mashaallah.
Yote kuchunga madhara ambayo hupatikana kwa sababu ya ikhtilafu.
Mhm.
Tayib. Shukran sana shekhe. Swali linalofuata anasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Shukran sana kwenu kwa kurekebisha yaliyoharibiwa katika dini yetu tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala walipe malipo yaliyokuwa mema.
Hii nafikiri ni pongezi tu swali.
Pongezi.
Swali langu katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, eti kuna jina anaitwa Al-Qadhim, ni nini maana
Mm.
Alqadim, huyu anakusudia alqadim.
yake? Amekusudia Al-Qadim.
Mm.
Qadim.
Okay, Al-Qadim ni Ni nini maana yake? Anaitwa Juma Salum au Mwakidila. Karibu sana Sheikh.
Alqadim, kwanza tutakuja kueleza kwa urefu kidogo, si katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm.
Sahihi.
Mm.
Unaona, Alqadimu ni wa zamani, kongwe.
Aiwa.
Unaona, sasa kumuita Mwenyezi Mungu sifa ya kwa maana ni mkongwe.
Ndiyo. Ya zamani.
Mm.
Mkongwe mwisho yote afa. Unaona,
Eh.
Kabisa.
halikupendeza, ilikuwa ni moja kabali, si katika majina yaliyopokewa kwamba ni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala,
Mm.
Mm.
ila tu kuna hadithi ambayo imewapelekea watu hawa waone kwamba ni jina la Mola subhanahu wa ta'ala.
Mhm.
Mm.
Ni ile hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anaomba kwa Mola wake alisema, a'udhu billahi alazim biwajhihi alkarim, naomba, yani anasema najikinga kwa Mola wangu aliyetukuka kwa uso wake uliokuwa karimu, unaona, wa sultanihi alqadim,
Mm. Sahihi. Mm.
Mm.
sultani ni cheo chake, unaona, na utawala wake
Mm. Na utawala wake. Mm.
Mm.
ambao ndio huwa zamani kadim, unaona, mina shaitani rajim.
Tayeb.
Kwa hiyo kwa sifa zote hizi unaona, najikinga na sheitani aliyerujumiwa.
Mm.
Mm.
Sasa wanachuoni wanasema hii alqadimu ni sifa ya sultani, kile cheo, ile utawala wake, sio yeye mwenyewe.
Mm. Cheo chake na utawala.
Mm.
Na ndio fatwa ya Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah, kwa sababu katika majina ya Mwenyezi Mungu ni almuqaddimu walmuakhiru al-awwalu,
Mashallah. Al-awwal, al-awwalu. Mm.
Sahihi.
unaona.
Mm.
Kwa hiyo yeye hana hii sifa, kwa hiyo haifai kumwita Mwenyezi Mungu alqadim katika sifa zake, ya alqadim, ya alqadim, nisaidie hivi nivi, ni kosa.
Mm.
Unaona, sio katika jina la Allah.
Mm.
Tayeb.
Ameendelea kuuliza.
Kuna swali lingine.
La pili anasema salamu alaikum. Swali, imethibiti kwa mtu anayejua vizuri Qur'ani na dua kumwombea mwenye matatizo au mahitajio mbalimbali. Ila jambo hili naliona likifanyika mara nyingi baada ya swala ya Ijumaa, na Waislamu huambiwa wabaki msikitini na huambiwa wasome Suratul Fatiha mara tatu, Ikhlas mara tatu, Falaq mara tatu, Nas mara tatu, ndipo hufuata dua. Je, haya yamethibiti? Kama ni uzushi, kipi cha pasa kufanywa anaposemewa mtu dua au na mtu mwingine? Juma Salim wa Mwakidila. Karibu sana.
Naam, swala la Muislamu kumtaka ndugu yake Muislamu anayemdhania dhana njema kumwombea dua ni jambo limethibiti kisheria.
Mm. Tayeb.
Sahihi.
Ndani ya Qur'an tunaona watoto wa Nabii Yaqub wakimwambia baba yao kwamba qalu ya abana astaghfir lana dhunubana inna kunna khatiin.
Mm. Tayeb.
Unaona katika surati Yusuf aya ya 98, ewe baba yetu, unaona, tuombee maghfira, tuombee sisi maghfira kutokana na dhambi zetu hizi tulizozifanya, hakika sisi tulikuwa wenye kufanya madhambi.
Ndiyo. Sahihi. Mm. Sahihi.
Hii ni dalili mojawapo wanaichukua wanachuoni kwamba inafaa kwa mtu kumuomba ndugu yake Muislamu kumuombea dua.
Sahihi.
Tayeb.
Kisa kingine cha Safwan, unaona alikuwa huyu ni Abi Abdullah ibn Safwan.
Mm.
Tayyib.
Halafu inaelezewa kwamba alikuwa huyu Abu Darda, Ad-Darda
Mm.
alikuwa chini ya mama mmoja hapa, tutamtaja jina lake,
Mm.
Tayeb.
ila anaelezea kwamba wakati nilipokwenda Sham nilimwendea Ummu Darda, mama yake Darda.
Sahihi.
Unaona huyu Safwan anaelezea sasa, nimekwenda kumuona Ummu Darda katika nyumbani kwake,
Tayeb.
Sahihi.
fi manzilaha, faqalat aturidu alhajj, aulizwa Safwan,
Mm.
Mm.
Tayeb.
hadha alam, je, mwaka huu umekusudia kwenda kuhiji mwaka huu?
Sahihi.
Unaona, fakultu na'am, Safwan akamwambia na'am.
Mm. Ndiyo.
Qalat Ummu Darda akamjibu, fad'u Allah lana bikhairin fa inna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala da'watu al-mar'i limuslimin al-muslimu li akhihi bi dhahri al-ghaibi mustajaba.
Tayyib.
Tayeb.
Alipomwambia mimi kweli nakusudia kwenda hija, akamwambia basi sikiliza bwana, tuombee Mwenyezi Mungu kheri.
Tayeb.
Wewe ni msafiri, dua ya msafiri na
Msafiri mustajabu.
Sahihi.
kujibiwa, unaona.
Mm.
Halafu akamwambia, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema hivi, dua ya Muislamu kwa ndugu yake wakati hayupo,
Aiyo.
Sahihi.
bidhahari lghaibu, yani hayuko machoni kwake pale, basi hiyo inajibiwa inda rasihi, wakati ule ambapo ameiomba.
Hayupo. Anaiomba.
Unaona? Halafu sasa juu ya kichwa chake kuna mfalme, kuna nani, malaika almalaku
Aiyo.
Sahihi.
almuwakkalu, aliyewakilishwa, kullama daa li akhihi bikhairin qala almalak amin walaka almithl. Kuna malaika kawakilishwa maalum, kila ukimwombea ndugu yako na yeye naye pia anasema amin, ewe Mwenyezi Mungu mjibu huyu, na wewe utapata kile kile ambacho ulimwombea ndugu yako.
Anakuombea naye.
Sahihi.
Sasa hii pia umeichukulia kwa dalili nyingine ya sunna kwamba Muislamu kumwombea ndugu yako Muislamu si shida. Lakini sasa tuje mtindo aliousema huyu mama, si mwana mama huyu au nani, mtu wa kawaida si
Sahihi.
Ni alakhi Juma.
Akhi Juma eh? Sasa tuje kwenye hii njia aliyosema kwamba eti Waislamu baada ya swala huambiwa mbaki msikitini,
Ndio.
Kuna ndugu yetu ana matatizo.
halafu kuna ndugu yetu ana matatizo, leteni Fatiha mara tatu, unaona, leteni Ikhlasi tatu, leteni Falaki mara tatu, Annasi mara tatu, halafu ndio inakuja dua.
Ikhlas.
Sahihi.
Yote haya ni mazushi, bali kuweka ada msikitini ya kuombea wagonjwa kwa jamaa ni wanachuoni sasa katika mambo ya uzushi, hayajathibiti.
Sahihi.
Unaona, kama hapana budi, jamani, muombeeni ndugu yenu yuko, kila mmoja aombe
Mm.
Matatizo aumwa.
kivyake, tena wakati wake anaotaka.
Mm.
Lakini kwa njia hii yataka dalili, hatu burhanakum in kuntum sadiqin.
Burhana.
Hakuwa mtume wala wema waliotangulia wakifanya hivi katika misikiti yao.
Mm. Mm. Okay, msikilizaji wa 102.1 Radio Sun FM ndani ya jiji la Tanga nchini Tanzania. Ni kipindi cha AL JAWAABUL KAAFY kutoka Tanga, Tanzania, kipindi ambacho nakipata hivi sasa kupitia Facebook katika grupu la Uislamu Chaguo Langu. Msikilizaji wa 102.1, bila shaka unapata faida kubwa sana kwamba unafuatilia matangazo haya moja kwa moja katika siku ya leo. Na hivi sasa tabii tuende katika ule wasaa wa pili sasa wa kuweza kuruhusu simu za moja kwa moja hapa studio. Naomba tafadhali upige nambari 0676238803 lakini pia 0777128807. Tuanze na huyu hapa wa kwanza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ndugu yetu nani na uko wapi?
Nazungumza na Kasimu Mwakibeni.
Naam, karibu.
Mashia wanasema mwanamke mtoto wa nje ya ndoa hafai kuwa imamu. Je, shekhe, naomba
Hafai
Kuwa imamu.
hafai kuwa imamu? Mashia wanasema
Kwa kosa gani alolifanya yeye huyo mtoto?
hawajatoa sababu yoyote, ila wasema tu kwamba hafai kuwa imamu kwa kauli yao.
Sasa wao wasema hivyo, na Mwenyezi Mungu asema wala taziru waziratan wizra ukhra, habebi mtu madhambi ya mtu mwingine. Sasa huyu ana dhambi gani maskini ya Mungu?
Bi ayi dhambi.
Yeye alitaka azaliwe nje ya ndoa. Kwa hiyo Mashia, wewe kwa nini unaleta maswali ya makafiri hapa bwana?
Hata
Hawa si dini yetu shekhe.
asante shekhe,
Wewe una kazi kuletea hapa, tunazungumza Uislamu. Sasa tuletea watu ambao wako mbali kabisa bwana.
Wako mbali.
shukrani shehe, Allah
Lete maswali yenye faida.
Amin.
Sasa hawa watu wanatupotezea wakati bwana.
Tayyib. Sahihi.
asante sana, shukrani, Allah akulipe.
Amin.
Amin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunaongea na nani, uko wapi?
Ongea na Sham, niko Ngamiani Kati.
Tayyib, swali lako.
Mimi swali langu nilikuwa namuuliza shehe hapo. Kwa mfano mimi nilikwenda kutia udhu au kuswali, naweza nikatia udhu nikaona kama bado sijatia udhu au mguu haujaingia vizuri, au naweza nikasoma sura nikaona kama sijaisoma. Sasa mimi nikiona vile nasemaje, mimi sishughulikie hivyo hayo mambo. Na swali hivyo hivyo, je, itakuwa nimepatia au nimekosea shehe?
Utakuwa umepatia kwa sababu kwanza wewe umeingia wasiwasi, kwani wakati umetia udhu ulikuwa umepunguza udhu wako? Si umeutia udhu wako kama kawaida eh?
Kamili.
Huu ni sawa sawa na ule wasiwasi saa zote mtu unaona umeshuta wakati hujashuta.
Aiyo.
Unaona eh? Wewe tawakal ala Allah, endelea kuswali. Hakikisha tu unafanya isbaghul wudhu.
Aiyo.
Udhu wako unaufanye vile inavyostahiki. Si masala ya kujitia maji papara papara. Kweli ukijitia papara unaona unaweza ukawa unaacha, lakini kama wewe unatawadha sawa sawa kila siku,
Haraka haraka eh.
Sahihi.
Tayeb.
unaona unafikisha mahaji mahala pake, wewe swali, tawakal ala Allah. Sheitani ana tabia, angalia hata kwenye masala ya kusahau sahau, utakuta utashangaa ukiingia kwenye swala ndio wewe saa zote umesahau.
Eh. Tayeb.
Ah, kabisa.
Ukitoa salamu mambo yote wakumbuka.
Uko vizuri.
Kazi ya sheitani anahakikisha kwamba anajaribu kukufanya wewe usifanye ibada kwa muda wako.
Tayeb.
Unaona eh?
Sahihi.
Tutakuja kulizungumza hapa. Je, mtu akipatwa na wasiwasi namna hii swala yake mbatilika au la? Tutakuja kuyazungumza.
Tayeb.
Lakini ni kazi za sheitani, kazi ya kutia watu wasiwasi.
Mm-hmm. Kwenye laini, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh. Naam, nilikuwa kuendelea nauliza kwamba je, anaruhusiwa kuswalisha mtu ambaye hajakamilika wanaume wake,
Haja
yaani hajakamilika wanaume kwa maana hana nguvu za kiume?
Ongeza sauti,
Mbona
yani
ongeza sauti,
sauti na
hatukusikii.
ongeza sauti.
inasinzia mwisho? Zungumza kishujaa shekhe.
Nasema hivi, je, inaruhusiwa mtu ambaye hayuko rijali kwa wanaume huko akaswalisha msikitini, je, inafaa?
Haiko rijal.
Hayuko.
Uko vijana.
Vipi?
Hana nguvu. Hana nguvu.
Ah, mambo mengine mtihani.
Hana jambo. Yaani kule nyumbani kule hana jambo.
Ndio nasema si katika masharti ya uimamu kwamba lazima uwe
Uwe na jambo.
rijali. Maana sasa haya majambo si maradhi haya.
Ndio.
Sasa ikiwa una maradhi basi unatakiwa usifanye ibada, usiongoze ibada. Si katika mambo yanabatilisha swala. Hilo moja.
Mm.
Halafu umenikumbusha wallahi, tulikuwa twasoma Bara Hindi kule, fiqh ya Mahnafi inachekesha sana.
Mm.
Aiyo.
Kwamba katika hadithi ilivyokuja, unaona kuhusu ni nani aongoze ibada.
Mm.
Aiyo.
Katika hadithi imekuja faliyaqra'ukum falyaummukum aqra'ukum bikitabillah,
Qara'uhum bikitab. Aiyo.
Tayyib.
awaongoze katika ibada yule mbora wenu katika kusoma Qur'an.
Mm. Mm.
Tayyib.
Wakiwa sawa basi a'lamuhum bisunna,
Bismillah.
Mm.
Tayyib.
akiwa sawa basi asannuhum, yani mwenye umri mkubwa zaidi.
Tayyib.
Mm.
Sasa ilivyokuwa hadithi imekomeshea hapo, wakaongeza masharti mengine. Sasa moja ya sharti lilichekesha, nimelikuta kwenye, aliniambia mwenzangu mmoja, sikuamini, akanifungulia vitabu vya Ahnafi, nimesahau kitabu chenyewe.
Mm.
Tayyib.
Wakiwa sawa kila namna, aangaliwa ni nani mwenye dhakari kubwa.
Hey, hatari.
Aya, sasa utamwangalia vipi? Ukiuliza tamwangalia vipi, eti waulize wake zao.
Ah, asa.
Yani mambo ya ajabu kabisa.
Basi tuache kuswali, watu wakaulize.
Tuangalie kwanza.
Sasa na maana mtu mfano kama ikiwa amepata maradhi haya kutokuwa na nguvu za uume, ibada yake haikubaliwi.
Mm.
Itakuwa sasa na
Allahu Akbar. Hapo hatari. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunaongea na nani, uko wapi?
Huyo ni Abu Katada ndani ya Maramba Bay.
Tayyib. Swali lako?
Asante. Swali langu ni swali moja, lakini kana kwamba yako mawili.
Ndio.
Siku moja nilikuwa nikizungumza na hao wenzetu ambao tunawaita ahlul bid'a, watu wa maulidi. Alinisikia ninazungumza na mwenzangu ambaye naye ni mwanasunna, tukizungumzia kuhusiana na hili jambo la maulidi. Sasa yule jamaa akaingilia akasema, nyinyi mwaleta mzozo wa kwamba maulidi hayafai. Je, haya maulidi mwasema yameanzishwa, Mtume alikuwa hayupo, na kila kilichozushwa kwenye dini ni bida. Mbona wakati wa Mtume, wakati anaswalisha, kuna sahaba mmoja alileta takbira ya ile Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukrata wa, alafu Mtume haikuikemea. Sasa ilikuwa niombe kwanza kwamba chanzo cha hii Allahu akbar kabira, halafu pili ile Qur'ani wanayoisoma pale kwenye maulidi, siku ile ya maulidi wanasema Qur'ani tukufu wanaisoma pale wakati ule, ambayo unasema kwenye jambo ambalo limezushwa. Je, yafaa? Wanapata malipo kwa Mola kwa ile Qur'ani wanaisoma pale?
Haya, swali la mwanzo, huyu bwana alikupa haya maelezo kwamba masahaba walizua jambo akakaa kimya. Kwanza nikuelezee kisa chenyewe. Kweli Mtume siku moja anaswalisha, wakati anaenda rukuu, unaona, kishafanya rukuu anaamka hivi, unaona, akasema rabbana walakal hamdu, na ndio imethibiti.
Mm. Tayib. Mm.
Mm.
Yule sahaba akaongeza, unaona, hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, unaona,
Mm. Tayib.
Mm.
sikaongeza huyu nani sahaba.
Mm.
Sahihi.
Haya, watu wamekaa mpaka anaswali, wamemaliza. Mtume alipotoa salamu na nini, akasimama akauliza, nani aliyesema maneno haya? Yule bwana akaogopa, akaona kafanya jambo ambalo la makosa.
Sahihi.
Asema lau kama angelijua namna gani maneno haya yamepokelewa na malaika na kupelekwa mbinguni, unaona, kumsifia kwa juu ya lile tendo alilofanya.
Mm. Allah.
Sasa mambo kama haya masahaba wanayafanya, je, anaambua bid'a? Hapana. Kwa tafsiri ya wanachuoni, nini maana ya sunna?
Si bid'a. Mhm.
Sunna wanasema ma usnida ila nabii sallallahu alaihi wasallam min qawlin au fi'lin au taqririn,
Tayib.
Tayib.
Sahihi.
kwamba kila kilichoegemezwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam iwe ni kauli aliyoisema au tendo alilolifanya au kauli au tendo iliyosema na sahaba mbele yake yeye na yeye akayakubali.
Sahihi.
Tayib.
Lakini si kila alilolifanya sahaba mbele yake zama zake linakubaliwa.
Kuna nakataa.
Mm.
Kuna wakati jingine kalikataa.
Sahihi.
Aiyo.
Mfano kisa cha kina Saidina Bilali na masahaba wenziwe, unaona alipatwa na janaba mmoja katika masahaba, sijakumbuka, lakini sasa yeye akaona eti janaba litaondoka maadamu tumeambiwa sisi ukikosa maji fatayammamu saida,
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Tayib.
ufanye tayammamu na mchanga. Yeye alikwenda kuogelea hasa kule mchangani, hakuelewa yeye kwamba kutayammamu sio huko.
Kama punda. Mm.
Kutayammamu ni matendo machache tu anayofanya mtu kwa kutumia mchanga wake.
Sahihi.
Sasa sikalifanya hilo,
Mm.
Mm.
wakaenda kulalamika kwa Mtume, mwenzetu kafanya hivi, mbona alikemewa yule kwamba sivyo alivyofanya.
Mm.
Kwa hiyo lazima tendo linalofanywa na sahaba ili likubaliwe au likataliwe, awepo mwenyewe Mtume.
Mm. Sahihi.
Sasa leo wewe ukilianzisha jambo, ni nani atakusahisha, atakukosoa?
Tumia hiyo.
Si katika sunna. Hilo moja. Halafu sasa wewe ukisema kwamba umesoma Qur'an kisa umekusanya watu, unaona?
Mhm.
Mm.
Sasa kweli kila mahala Qur'an inakubalika kuisoma?
Hapana.
Mbona ndani ya swala kwenye rukuu useme ukasema haya jamani, Allahu Akbar, ukaanza alhamdulillahi rabbil alamin kwenye rukuu, si Qur'ani hiyo?
Rukuu.
Ndio.
Waweza sema ina ubaya gani? Na ni Qur'ani, maneno ya Mungu.
Ah. Ah.
Si kila wakati Qur'ani inakubalika mahala fulani.
Watakuvuta tu. Mm.
Au chuoni.
Sahihi.
Hapa imekataliwa kwa sababu imekuja kusoma mahala ambapo asili yake mpauzushi.
Sio pale.
Sahihi.
Hakuna kitu sherehe ya kuzaliwa Mtume.
Sahihi.
Mm.
Mtume mwenyewe hakuifanya wala masahaba, na wao walikuwa ndio wenye hirsi zaidi ya kufanya mambo ya kheri.
Sahihi.
Sahihi.
Iwe kheri hii wameiacha, na walikuwa wanayo sababu ya kuifanya.
Mm.
Sikujikusanya tu na kusoma Qur'an na kulisha watu.
Mm.
Ni lini walikaa siku moja wakasema hebu sasa tusherekee? Lakini sasa walichofanya ni wao kushukuru neema ya kuzaliwa Mtume na kufanyaje? Kufunga siku ya Jumatatu.
Kufunga. Mm.
Kwa hiyo wao wanataka ibada wafanye hivi.
Mm.
Tena wamefikia hatua sasa wanasema nani alisema kwamba maulidi ni ibada?
Ah.
Nani aliyesema kwamba maulidi ni taa?
Ah.
Mm.
Ala, hii ni ada tu, kama
Hii ni ada yetu tu.
Oh.
vile watu wakienda baharini wakaimba nyimbo zao na nini, ni ada tu, haina.
Ah.
Sasa ada kweli, yani sasa kama kitu hakina ibada kina thawabu gani sasa? Unaona kitu kumbe hakina ulazima wowote, tunazuzana nini sasa? Ni kama watu kufanya ada ya kwenda cheza mpira na kushangilia mpira.
Ah.
Sasa hili limo kwenye dini? Halimo kabisa.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo ada hii sasa imechukuliwa kutoka kwa wapi?
No.
Ada ya Waislamu ichukuliwe kwa Bwana Mtume
Sahihi.
Sahihi.
au wema waliotangulia. Sasa nyie mmejiundia ada imetoka kwa Mashia, ni ada hiyo?
Aya.
Ah, mtihani.
Pengine sasa kwani kila kinachoigwa na Mashia na kutoka makafiri haifai? Kinachoigwa cha dini, kwa sababu wao walipofanya ni dini.
Mm.
Ama mtu asema nyinyi bwana, mbona kama hivyo mwapanda magari ya wazungu? Gari ni Gari ni dini?
Hapana.
Lakini nyinyi mmefanya hii ni dini, mmejikusanya wenyewe, mwasoma Qur'ani na hadithi, sijui mawaidha, mwalisha watu, si ni dini hiyo?
Mm. Mm.
Au mtasema si dini?
Wataraji malipo.
Nafikiri tumemjibu.
Kwenye laini, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ihsan FM naona ametoka. Naye mwingine hapa, assalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ndugu yetu huyu ni nani na yuko wapi?
Nazungumza na Kasimu kutoka Makidini.
Karibu.
Nasema mimi nilikutana na kundi la hiyo la Islamic State mfano. Baada ya hapo nikahamasishwa nikajiunga na kundi la Islamic State nikaenda kupigana jihadi. Na imani kabisa kwamba hii ni jihadi fi sabilillah. Ikiwa ujumbe haujanifikia kwamba hili kundi si sahihi, nikitakufa kule katika jihadi, nikitakufa katika ile vita, je, nitakuwa nimekufa katika hali ya kuwa sijui alikuwa yani, kumbe ni kinyume na taratibu ya wema waliotangulia walipokwenda katika jihadi. Je, nitakuwa nimekufa vipi?
Ujinga wanachuoni na ugawa.
Tayib.
Mm.
Kuna ujinga ambao unakubalika ni ujinga, na ujinga ambao unakubalika maudhuru.
Mm. Mm.
Sasa unakubalika kama udhuru na ujinga ukubalika. Wewe umetoka nchi gani mfano? Kama hapa Mwakidila, sio?
Nimetoka karibu na zile nchi ambazo zinapigana hivi
Si ni nchi za Waislamu?
Mm.
ni kabisa.
Sasa kama ni nchi za Waislamu, tofauti na mtu ambaye anaishi mahala ambapo yuko mbali na Uislamu hajui, kasikia kwenye mitandao tu kavutika kenda.
Mm.
Yule mtu mwenye kuishi maisha ya Waislamu ni lazima aulize ahlu dhikri, jamani, mwaonaje hiki kikundi wanachuoni mashehe?
Sahihi.
Unaona, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun,
La ta'lam.
Mm.
ulizeni kama mjui. Sasa wewe unakwenda kichwa mchunga tu,
Tayib.
Sahihi.
kisa umehamasishwa. Sasa ukienda kule udhuru namna hii hauwezi kukubalika,
Tayib.
Mm.
utakuja kufuliwa katika hasara,
Mm.
Haya.
kwa sababu jihadi namna hii si jihadi.
Mm.
Jihadi hii sasa unaona madhara yake yaliyopatikana kwa Waislamu hivi sasa.
Hatari. Hatari.
Watu wanafungwa, wanauliwa, wanafanyaje? Imekwenda tukionekana mandevu nao sisi tuambua mujahidina sisi
Ndio huyo.
Mm.
ndio hawa hawa Al-Qaida hawa na nini. Yaani sasa hii dini haipelekwi hivi.
Mm.
Mahala ambapo hatuna nguvu tunafanya jihadi ya da'wa.
Tayib.
Lakini sasa wewe unakwenda kupambana na watu wenye masilaha makali, wenye madege, wenye vifaru, wewe una manati.
Aya.
Ah.
Unaona? Hao huenda na mapanga.
Wengine anaenda na Allahu Akbar.
Mwenyezi Mungu anasema wala tulqu biaidikum ila tahluka, unaipeleka katika maangamizo mikono yenu.
Mm.
Shukran, Allah akulipe.
Hatari.
Swali la mwisho.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Tunaongea na nani, uko wapi?
Mwanaidi Kiungo au Mama Abdulkani kupatikana Mtundani.
Tayib, Mama Abdul Ghani, swali lako.
Swali langu lina sehemu A na B. A anasema ni ipi hukumu ya mwanamke ambaye ameolewa labda harusi akatolewa nje, akasema ndio siku ya vyombo, akatolewa siku ya zawadi akiwa yuko nje. Je, ni ipi hukumu ya wale watu wanaopiga mzuka, duko na kadhalika?
Mm. Mm-hmm.
Okay.
Umenielewa?
Swali la kwanza ni masala ya usiku wa vyombo. Anatolewa mwanamke nje kaolewa labda.
Si wanaita party, chicken party.
Chain party. Mm. Ndio swali la kwanza. Je, vipi hii kisheria?
Ni haramu, haifai, kwa sababu ni mambo yameibwa kutoka kwa makafiri.
Mm. Mm.
Tayib.
Hatuna sisi usiku wa vyombo wala mchana wa vyombo.
Mm.
Unaona, hii kazi ya kumtengenezea vitu mwanamke ni kazi ya mume,
Mm.
Tayib.
na kama mtu ana zawadi apeleke nyumbani. Sasa kuna haja gani ya kujikusanya na kunadi
Na pengine labda mmekusanyika wote mkasema leo twamzawadia sasa huyu bibi mdogo, huyu bibi mkubwa, twampa mwari.
eh? Kwa nini sasa mnaifanya hivyo sherehe hiyo?
Mm.
Hakuna hiyo katika wema waliotangulia, hawajawahi kufanya hicho hata siku moja.
Ndio.
Tayib.
Wewe ukiwa na chombo mpelekee nyumbani kwake. Sasa pale sikufanya maonyesho kwamba hiki kimetolewa na fulani, hiki kimetolewa na fulani, faida yake nini sasa?
Ah.
Haya mambo yameigwa. Hata ili neno
Kitchen party.
kitchen party maana yake ni party ambayo ni ya kukusanya.
Ah.
Haya mambo yafanywa na makafiri.
Sahihi.
Wazee wetu hata hao zamani hapa hawakuwa na mambo haya.
Sahihi.
Dini ni nyepesi. Halafu angalia katika Uislamu Mtume anasemaje kuhusu harusi yenye baraka?
Aktharu nikaha baraka aisaruhunna mu'na.
Tayyib.
Na ndoa ambayo ina baraka zaidi ni ile ambayo ni nyepesi gharama zake. Unaona?
Sahihi.
Kama nyie mna zawadi, hamjakatazwa kuwapa zawadi mabwana bi harusi, lakini hakuna mikusanyiko hii. Wewe nenda peke yako, nenda kapeleke
Sahihi.
Okay.
nyumbani, hiki jamani, zawadi yangu hii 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 hii, lakini haijakatazwa kwa hilo, lakini kwa njia hii si sahihi. Alafu la pili kauliza,
Ucheza biko tatu mzuka.
haya si mambo ya kamari tunazungumza siku zote.
Sahihi.
Unajua sasa kamari siku hizi halitumiki neno kamari, ndio maana sasa yakija haya malugha mengine unaona anawachanganya watu, lakini zote ni kamari hizi.
Yanawachanganya watu.
Bahati nasibu, bahati nasibu ni mambo ambayo yako wazi kabisa, hayana kibali chochote kutoka kwenye Qur'ani wala sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali ni mambo ambayo yameharamishwa.
Aiwa.
Bahati mbaya vijana wengi maskini wameingia
Okay.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
katika mkumbo huu, yaani nchi imekuwa ya wacheza kamari sasa,
Ah, kabisa.
Sahihi.
kila siku kwa zuka mapya, unaona
Vyombo vyote vya habari leo
Yaani vyombo vyote.
kabisa. Mwenyezi Mungu atuepushe na shari.
yamejaa.
Amen.
Ndio haya tunayosema sasa, dhulma zinazofanywa kama alivyosema Ibn al-Qayyim inasababisha sasa kupanda kwa maisha.
Ka. Mm. Mm.
Dhulma zinazofanywa na baadhi ya raia husababisha maafa. Angalia wanachuoni karne ngapi zilizopita huko, sisi twalalamika tu, twalalamika tu.
Allahu akbar. Kwenye kaza sijui nini.
Tutengeneze sasa, dhulma ziondolewe hizi, lakini mtalalamika tu, serikali sijui Magufuli sijui nini, hakuna, si wenyewe ndio sababu hiyo.
Mm. Yeah. Mm.
Naam.
Sahihi.
Kuna ndugu yetu kutoka Kenya hapa, muda mrefu sana anapiga, labda tumpe nafasi ya mwisho. Assalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Ndugu yetu nani na Kenya maeneo gani?
Majina naitwa Wakidi Seif.
Wa wapi?
Niko hapa hapa Tanga 39.
Ala.
Sahihi.
Karibu.
Natumia namba ya Kenya.
Eh.
She, naomba unisaidie kuhusu jina huyu nanilii Ibn Sina.
Nani?
Sina ni mwana sunna au nilikuwa naomba historia kidogo kuhusu huyu?
Ibn Sina.
Yeye alikuwa ni bingwa masomo mengi sana, lakini hasa fani yake kubwa alikuwa tabibu.
Mm.
Alikuwa tabibu.
Mm.
Lakini historia yake ni kwamba alipokuwa Muislamu msuni wa madhehebu ya Kihanafi, alafu akaenda akasoma falsafa za Wayunani na nini, akawa amefanya
Mm.
Ingia kwenye falsafa.
matendo mengi ya kufuru na kuandika andika mambo ya kufuru, lakini mwisho wa uhai wake alitubia kwa Mola.
Mm.
Wanachuoni wanasema hivyo kwamba ametubia na tumtarajie kubuli ya toba
Mm. Mm.
Kukubalika.
yake.
Mm.
Sahihi.
Naam.
Okay, msikilizaji wa 102.1 Radio Isani FM Tanga, Tanzania. Hicho ni kipindi cha AL JAWAABUL KAAFY, jawabu lenye kutosheleza kutoka Radio Isani FM jijini Tanga nchini Tanzania, kipindi ambacho kuja kila siku ya Jumatano saa 3:30 za usiku, lakini hurudiwa siku ya Jumapili saa 3:30 za usiku. Unapata fursa ya kuweza kujibiwa maswali yako ya dini tukufu ya Kiislamu, ambapo mjibuji ni mudiri Markaz Kuu Sheikh Salim Abdurrahim Barahiyan, Allah amhifadhi, ambapo waulizaji wa maswali hayo na kuyadurusi ni mimi ndugu yako Nasr bin Shaaban nikiwa na Ustadh Ilyasa bin Shaaban Al-Mubajjal. Pana shaka mengi mazuri umeweza kuyapata katika siku ya leo, na tukutane pale Jumatano insha Allah. Lakini kipindi hiki pia unaweza ukakipata kupitia group la Facebook la Uislamu Chaguo Langu au Uislamu Kitabu na Sunna Facebook account. Unaweza kuingia pale na ukaweza kujifunza yale mengi mazuri ambayo yameweza kutikisa pale. Bila shaka kwa siku ya leo tuweze kuishia hapo, na pengine tumkaribishe shekhe katika kuhitimisha kipindi chetu.
Na mimi pia kwa leo sina la ziada, kwa sababu tumeshazidisha muda zaidi ya ule muda wake uliopangwa. Sina la ziada ila kuwatakieni kila la kheri wasikilizaji wetu na watazamaji wa Radio Isani, kumwombea Mwenyezi Mungu awape taufiki na sote kwa ujumla. Aqulu qawli hadha wabillahi tawfiq wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfiruka wa natubu ilayk.